Karibu katika Boscom TV, nyumbani ya talanta. Mimi na Masai natoka Narok nakuja huku Kapsabet natafuta Boscom TV. Naambia hiyo watu inasanya yote kama iko na talanta iko nyumbani, karibu. Nafuatilia sisi YouTube, muziki, sanaa, biashara, comedy, ikitaka nachekesha kidogo, mahubiri kidogo, napeleka watu kwa Mungu. Boscom TV, nabariki katika jina la Mungu, barikiwe.
Na asante sana mtazamaji wa Boscom TV, langu jina ni Fernando Ale siku zote, yani the presenter. Najua umepitia kazi zetu pale YouTube. Kazi ya hivi karibuni imekuwa ile kazi ya nguzo tano za dini ya Kiislamu, najua umefurahishwa sana. Lakini tuachie hayo mbali, pita pita zangu hapa studioni. Leo niko na mgeni zaidi ya mgeni, labda atujuze anatokea wapi, anaitwa nani na anajishughulisha na nini, labda ili tufahamu tu. Labda shikamoo mgeni, hali gani?
Marahaba, niko salama.
Unajua kitambo sana, labda ukiambiwa shikamoo, unajua zile salamu za kitambo zile.
Uko na ngeli bro.
Ngeli na lugha iko sijua ni vizuri pia.
Ni vizuri.
Labda eleza mtazamaji pale unaitwa nani, unatokea wapi na unajishughulisha na nini haswa katika ile jiji la Kapsabet.
Yes, mi naitwa Jeremy Kafupi, stand-up comedian. Nilianza kitambo, nimekuwa tu nikienda Mungu anasaidia. Kwetu nyumbani, ndio hapa tuko Kapsabet, lakini kwetu ni Kiambu. Unajua Kiambu?
Kiambu kwenyewe napajua kwa Waititu kule ama sijakosea?
Aha. Yes, sasa huko ndiko nyumbani. Hapa sasa niko kikazi.
Naam, labda Jeremy Kafupi, umesema jina Kafupi na nilikuwa nikiangalia umbo pale nje ya studio wakati ulikuwa ukiingia. Kwa kweli hata mtazamaji anaweza dhihirisha hilo tukiangalia sasa hivi labda umenishinda kwa ufupi kidogo. Labda hilo jina ni jina ulipewa kulingana na hali yako jinsi ulivyo ama?
Okay, kutoka kitambo,
Aha.
wacha kwa sasa nikwambie ukweli. Kutoka class 7, mpaka kutoka class 7, mi sijai change.
Ah, niambie tu kweli. Kutoka class 7. Ah, naam. Kujicheni.
Nilikuwa nikafika class 7 nikafika hapo.
Kafika tu hapo.
Labda ni kunenepa tu peke yake. Hiyo peke yake. Kutoka class 7 up to date, this is me.
Naam. Yaani darasa la saba hadi sasa hivi ni wewe.
Sasa nilikuwa nakueleza kwenye hilo jina likatoka.
Ah, lilitokelea wapi hapo?
So watu shuleni walikuwa wananiita Kafupi Kafupi kwa sababu lazima ungetumia Kiswahili kwa sababu shuleni ukiongea mother tongues ni shida.
Ni kiboko ile.
Ehe, exactly. So ikakuwa lazima waniite jina yenye inaendana na shule, sio?
Na shule naam.
Wakaniita Kafupi. Lakini nilihama huko na nikakuja na huku. So venye nilikuja huku nilikuwa na one of my customers. By the way, he's a pastor.
Is a pastor as we speak now?
Huko ni Kitale. Yes, he's a pastor. Ni AP na ni pastor at the same time.
So ni chaplain wa AP pale.
Yeah.
Chaplain wa AP.
Okay, Geli, okay. Ni sawa. So,
Sawa, tuachane pale.
this guy alikuwa customer wangu.
Aha.
So there is this day alikuja kwa kazi mahali nilikuwa nafanya.
Naam.
Alikuwa amekasirika sana. Sababu sijui chenye alikuwa amepitia. So alikuja kama ameniita Kafupi, Kafupi. And from that day nikaona yenyewe the best thing ni kujikubali na nione the way forward venye mambo itakuwa.
Kujikubali.
Unaona?
Angalau umeelimisha mtazamaji pale nyumbani labda katika hali fulani.
Aha.
So jikubali tu mtazamaji.
Ajikubali tu kwa sababu usipokubali maisha itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
So nikaifanya ndani yangu ikue, let me just accept the fact and see whether there will be a smooth flow.
And since then you've been called Kafupi mpaka saizi.
Yeah.
Na pia nami nakuita tu Kafupi. Hata Hassan alikuwa akikuita Kafupi na hukuona vibaya, sio?
Aha.
Naam, labda najua unajihusisha na comedy sana sana, sio? Hassan atakuja kugusia hiyo na atakuwa akiangazia labda ulianza vipi na mbona tu comedy na mbona comedy na kuna vitu vingi vya kufanya.
Yes. Okay.
Inaweza kuwa ni talanta yako ama kuna mtu alikuinspire pia. So je, tuambie Kapsabet unajihusisha na biashara gani? Ya comedy tu ama kuna biashara mahali unafanya?
Okay, mimi ni salesperson, eh?
Aha.
Nauza masimu. Nauza masimu Kapsabet Vini Emporium. Iko opposite Kapsasul Chemist next to
Kweli Chemist.
Yes, Kapkule Chemist. Yes, hapo ndipo najihusisha na hapo ndipo nafanya kazi. Hapo ndipo natoa riziki ya kila siku.
Na umezungumzia Vini Emporium, ni marafiki zetu wale, tumekuwa na wao juzi, mara si mara wametutembelea, tumewatembelea.
Yes. Yes.
So nikidhani ile siku tulikuja kufanya kazi pale, ulikuwepo pia wewe?
Nilikuwa hapo, nilikuwa hapo.
Oh, no, niliona mtu mfupi mahali nikadhani labda ni customer tu, lakini tuachie hayo mbali.
Ungejazia tu nikafupi.
Ningejaza nikafupi. Inshallah labda Mwenyezi Mungu alipanga labda tupatane leo. So unapiga pale Vini Emporium.
Sure.
Yes, hapo ndipo nasukuma sukuma.
No, kumaanisha unafaidi pia na ile kazi ambayo unapiga, maana unapiga kazi safi.
Mambo iko sawa, ndo nikakwambia kitambo nilikuwa hivi, sasa at least kuna change.
Mwenyezi Mungu anasaidia mtazamaji.
Alafu pia hapo hapo, so haihusu hii lakini vizuri kuisema, hapo tuko na offer special, unaelewa?
Naam. Offer special
Yes, tunauza vitu zetu kwa malipo ya polepole.
kwa malipo ya polepole.
Customer anakuja anachukua simu, anatoa kitu kidogo, then akienda atakuwa akilipa zenye zimebaki polepole.
Zile zimebaki angalau.
Yes.
Na mtazamaji ni Kafupi amecheza kiyeye kuhakikisha kwamba ile biashara pia anafanya imehusishwa katika mazungumzo haya.
Yes.
Labda ulikuwa umezungumza sales person, unajua mie na biashara pale shule ya upili niliachia mbali.
Ehe.
Nikizungumza labda kusikiza neno sales person ni miaka mingi, mimi nilikuwa kilimo kilimo sio.
Ukaenda kwa ngeli.
Nilienda kwa ngeli kule. Kwa ngeli huko ndo tulizamia.
Unaona.
Na mtazamaji, najua unatazamia kuona ama kusikia talanta yake na labda jinsi atakavyo tumwaya tucheke, sio? So ile maisha pale wale wachekeshaji ukifikishwa pale upige kazi nao, sisi utatuvunja mbavu.
Ah, nipewe tu sasa hivi tuone.
Na mimi siko tayari kuvunjwa mbavu, maana hata sijetuwala nitabaki nini mimi? Tabaki sina chochote mwenyewe.
Uko na ukweli mingi.
Labda ni ukweli. Acha nimkaribishe labda Bwana Hassan tupige segment.
Yes.
Mimi nataka nifike fike pale katika upande wa pili angalau nipate kopo la maji, maana nilikuwa nimehudhuria ibada na nikaona ni vyema tupate mazungumzo kwa faida ya mtazamaji pale nyumbani ambaye anafuatilia Boscom TV. Labda kabla sijakuacha, najua pia mtazamaji angependa labda kujua mitandao ya kijamii kufuate kwa jina lipi?
Jeremy Kafupi is my name. Social media everywhere. Jeremy Kafupi. Ikiwe Twitter, ikiwe Instagram, ikiwe Facebook ni Jeremy Kafupi, double I mwisho.
Na mtazamaji, kweli ni Kafupi, jinsi alivyoanza jina yake tu inaashiria kwamba hutaisahau.
Yes.
Jeremy Kafupi, mitandao ya kijamii sio. Na pale YouTube ni Boscom TV, piga subscribe, share, comment, wa like pia, maana tunataka zile comment zikuje, sio?
Walike pia. Na pia kama kuna kukosolewa, hiyo tunakubali pia.
Kukosolewa, unajua hapa duniani hakuna mwanadamu mkamilifu, aliyekamilika peke yake ni mmoja. Nani huyo? Ni Mwenyezi Mungu.
Alikuwa duniani, si mbinguni.
Aliyekamilika peke yake. Hakukuwepo, labda anasema hisia mketo zinasema labda yeye binafsi yupo, lakini yuko kwa hali ya yeye. Sijui ako katika hali ya ni roho ama, lakini najua hilo tunatazamia hivi karibuni kuleta mashehe na mapasta watujuze.
Waweze kueleza vizuri.
Unajua watazamaji pia wangetaka kufahamu hilo. Yeye peke yake ndiye aliye mkamilifu. So zile comment zishuke, Boscom ataishughulikia na kwa hakika itakuwa baraka. So iwapo uko nyumbani una talanta, una biashara labda unataka kuipiga advert hapa Boscom TV, tutembelee studio zetu ziko pale Nat Building. Yaani ukifika pale Vini Emporium usonge mbele kidogo ingie ndani, panda orofa ya kwanza, chumba nambari 7. Bado ngele zinakupiga chenga.
Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Iko sawa. Una kamusi nyumbani ama ni kuzawadi na kamusi?
Alisa, nimeelewa saba, nimeelewa saba kwa sababu nimejua ni hapa sasa. Nimesema saba.
Umejua. Au vile nimesema 7.
Nimeelewa ni hapa.
Na asante mtazamaji, hiyo ni Kafupi mwenyewe. Lakini kabla sijaondoka na kabla pia hasa na kumalizia, hakikisha kwamba umepitia pale upande mwingine ni kuzawadi na kamusi angalau upitie ngele.
Yes. At least nisijue saba peke yake.
Usijue 7 peke yake.
Hata nane.
Maana sisi tunasema yote 9 10 ni kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akubariki. Mtazamaji pale nyumbani, asante.
Karibu katika Boscom TV, nyumbani ya talanta. Mimi na Masai natoka Narok nakuja huku Kapsabet natafuta Boscom TV. Naambia hiyo watu inasanya yote kama iko na talanta iko nyumbani, karibu. Nafuatilia sisi YouTube, muziki, sanaa, biashara, comedy. Ikitaka nachekesa kidogo, mahubiri kidogo, napeleka watu kwa Mungu. Boscom TV nabariki katika jina la Mungu, barikiwe sana. Subscribe, like, comment na share kama mzuri tena, naangalia hapo chini na gonga kengele. Silete mchezo katika Boscom TV, nyumbani ya wasanii yote. Tafuta sisi Boscom TV na nafinya kengele kidogo. Home of Talents. Karibu nyumbani ya talanta.
Boscom TV, home of talents, njoo ufurahie. Boscom Media, rada twasafisha, uhakiki umeridhika. Boscom TV.
Na mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu katika habari zetu za Boscom TV. Kumbuka wewe ndio chanzo na kiini ya sisi wana Boscom TV kutamba na kutakata katika hii asili ya maisha ya kutangaza utangazaji. Na mtazamaji, hivi majuzi hapa studioni katika Boscom TV tulitembelewa na mgeni almaarufu, nakumbuka tu jina la mwisho Kafupi, jina la kwanza inanitatiza kidogo lakini atatueleza kwa undani zaidi. Labda utueleze tu kwa ufupi tu introduction, labda mtazamaji alisahau ulikuwa unatokea wapi kidogo tu, yani si kwa undani zaidi, lakini kidogo tuionje, kwa sababu siku ya leo ni kuvunja mbavu.
Yes.
Sasa tuionje tu kidogo, unatoka wapi, ulilelewa wapi, ulisomea wapi, tosha, alafu tuingie mandhari kwingine.
Okay. Mimi naitwa Jeremy Kafupi, the only short man in East and West Africa, the only man who can make sense. I mean, when talking, right? Yeah, I can make sense. Nilisema nimetoka Kiambu, huku Kapsabet niko kazi na maisha ni mzuri. So unaona pia nimejaribu kukula, unajua,
Naona umenishinda kwa unenepaji.
lakini sikuwa hivi.
Sijui unakula nini bana.
Mi sikuwa hivi. Na kama nilikuwa sikuwa hivi, lakini unajaribu, unajaribu, unajaribu.
Najaribu. Labda sasa umesema utoke Kiambu, labda shule yako labda pale background ulisomea wapi?
Kusoma nilisoma kwanza shule msingi. Ingeli jameni.
Shule ya msingi ama shule ya primary, primary school basi.
Oh. Inaitwa Thoita Primary School. Iko mbali. Unajua huku tuko mbali.
Inaitwa Goita ama inaitwa?
Thoita, Thoita, Thoita.
Oh, Goita.
Yeah, Thoita Primary School.
Oho.
Nikatoka hapo, nikaenda ingine inaitwa Kiamwathi High School.
Kiamwadhi.
Lakini nilichenjiwa nikaenda Kiruara Boys.
Kirorwadha.
Kiruara, Kiruara.
Kiuruara.
Aha. Bro, ni mafuta mingi umepata kichwa ndio inakuchanganya.
Sawa. Sawa, Kiruara High School.
Yes.
Ehe, alafu.
Aha, nikatoka hapo. Sikuendelea sana na masomo, but hata saa hii bado niko shule. So masomo bado inaendelea. Yes.
Okay, sawa, tumekufahamu kwa undani mtazamaji, bila shaka anajua umemfahamu. Tuachie maisha ya, yani labda maisha yako ya biashara. Ulituambia ama labda mtazamaji alijua ama labda ulitueleza pale siku nyingine, labda ulikuwa na Bwana Ali, ulikuwa unajishughulisha na Vini Emporium pale, shughuli yake ya kuuza simu.
Yes.
Sasa leo nilisikia ni mwana comedy. Sasa sijui comedy gani, sijui ya mwana mitindo, fashion.
Aha.
Subiri basi, hebu ngoja kwanza kidogo.
Nafurahi, nafurahi.
Unafurahia? Labda basi katika maisha yako ya subiri basi. Hii comedy yako labda unajihusisha yani kuwafurahisha watu labda pengine, ama kuwa mwanamitindo labda mwanamuziki labda, gani kati ya hizo?
Before tukuje hapo kwa lengo, comedy nilikuwa inspired na watu wawili. There is a guy who's called Pastor Ben.
Pastor Ben.
Yeah, he's a stand-up comedian. This guy nilianza kumsikiza nikiwa kitambo sana, si hata kumwatch, kumsikiza kwa radio nikiwa mdogo. So he used to give stories zenye zinachekesha. And that guy aka inspire kabisa, nikaona one day I would like nifike mahali kama hapo.
Kukuwa kama yeye.
Yeah. Yeah. So hiyo ni ya kwanza. Pili, my dad is a comedian too. Ni venye maybe kitambo hakulikuwa na hata ukienda na yeye uketi hivi, everything is comedy.
Yaani tuseme yani kuliendaenda inheritance and variation.
Kila kitu chenye anaongea, yeah.
Yaani mzaha mzaha tu pale.
Na alikuwa mtu wa stories nini nini, mambo kama hayo. So hapo ndipo ilitoka. So kwangu mimi nataka kukuwa na furaha kila wakati. Unaelewa?
Furaha, kicheko dawa.
Na siwezi furahia kama watu wengine hawajafurahi.
Kabisa.
Sawa sawa. So naona ni vizuri nikifurahisha watu ili na wao waweze nini kunifurahisha.
Kukufurahisha wewe.
Yes.
Labda pengine kabla tujaingia, labda tuchekeshe kidogo, tuvunje mbavu. Labda mtazamaji pale anasema huyu jamaa ataanza saa ngapi? Labda kidogo tu tuguzie kwa udogo tu. Yaani swali moja tu. Labda pengine changamoto gani labda pengine umepitia katika hii nini yako ya comedy, changamoto yani labda.
Before tuingie kwa comedy, wacha ngeli. Wacha guy.
Wacha.
Nasema wacha nionye wa Kenya kwa mambo mangapi?
Mawili.
Kwa mawili.
Mnaonya watazamaji kwa mambo mawili.
Ya kwanza, usiketi kwa kiti ambacho kimepasuka, tafadhali.
Umesikiza? Kiti ambacho kilichopasuka usiketi juu yake.
Nikuulize, ushaiketi kwa hicho kiti alafu kimepasuka hivi then inasonga songa hivi. Ikakuuma, ikakuuma. Ushaijipata? Unajua hiyo feeling?
Ikakufinya mahali pale bana. Ai, hata usizungumze achia.
Ikakufinya bro. Kiti umeketi hivi inatingikaje? Aha, alafu kimepasuka.
Yaani pale kwa ile kiti katikati kuna mwanya.
Aha. Inaitwa mwanya.
Pale kuna nafasi pale.
Inakufinya.
Ukajiweka juu. Alafu kakachirizika kidogo.
Ikakufinya. Unaona? Hilo ni la kwanza.
Da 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 da.
La pili, But I have a bill to take to parliament about constructions, hawa watu wenye wanaishi kwa bedsitter self-contained, yeah? Mi nataka I have a bill to take to parliament. All taps must either face sideways or upwards.
Upwards. Hizi kuangalia chini hizi.
Do you know the reason why? Sijui kama mtu mwingine ashaijipata ama ni mimi tu peke yangu. Mi niko tu kwa nyumba yangu naoga.
Hebu labda.
Yeah?
Mbona hebu tuambie mbona hii face upwards ama?
The reason is hita explain everything. Huko unaoga, taps zote zinaangalia wapi?
Chini.
Asante. Imekaa
Ya hivi imekaa hivi.
haijaangalia hivi, imekaa Ni wewe inangoja.
Imekaa hivi.
Unaona? Ni wewe inangoja. Imekaa hivi, sawa? So wewe umeenda kuoga, sawa sawa. Huko unaoga. Mi iliwahi ni happenia, mi niko naoga vizuri, naoga vizuri. Niko na mi naimba tu. Unajua?
Yani ndio sasa hivi yani si masaji.
Na unaimba, unajua kuna watu tu.
Kwanza pale unaoga, unaoga kwanza.
Unajua maji ni baridi.
Ngoja sikiza, unaoga pale, si ndio? Unaimba yani kujaribu kutoa uoga ile maji. Kwa alafu
Unajua ndio hiyo. Unajua maji ni baridi alafu unanyamaza, unafaa uimbe. Unajua isikue wimbo ni ile ya maji ni baridi ni unafaa ukuwe na ngoma ili hata usichafue jina.
kutoa uoga.
Wacha tu step out of that. Sasa mi niko na naoga.
Unaoga.
Ukimaliza unaamu, tapu iko wapi?
Nyuma.
Iko hapa nyuma. Na imekaa eh? Si hivi, imekaa hivi.
Imekaa hivi.
Unaamka, isha inihapenia bro, hata hapa niko na alama hapa hivi. So, I have a bill to take to parliament that all construction companies and the rest, they should change that thing. Not to be facing hivi.
Wajaribu unde ikae iangalie juu. Iangalie juu.
Ikiface hivi na kugoja bro. Iface ni wewe inangoja, unaona?
Labda bwana Kafupi, labda mtazamaji pale labda anasema jamaa. Hebu labda basi tupeleke basi moja moja kwa hata mimi nangoja basi kuvunjika mbavu. Lakini bana tafadhali usizidishe bana kicheko maana yake ndakufa hapa studioni bana. Hebu tupe basi.
Nimekuwa nikipita pale nikikuja, sio?
Pale studioni kukiingia.
Venye niliingia hivi, nikapatana na mtu akaniambia niko na kipara. Nataka uongee ukweli. Wewe, tuko na wewe hapa unanio. Niko na kipara, ongea ukweli.
Kipara iko.
Ongea ukweli. Na ujue before useme, umesema iko. Before useme ujue umepaka mafuta mingi kwa kichwa. Ndio maana inakuchanganya.
Ngoja nikuone kipara ipo.
Niambie ukweli, sema ukweli. Lakini unajua chenye kinanifurahisha ni kwamba kuna vipara aina ngapi?
Mbili.
Kuna ya tajiri na maskini.
Maskini.
Ya maskini unapata inzi, eh? Inzi anatoka kwa choo huko mbali, anakuja hapo ndipo anakuja ku break dance hapo. Hapo kwa kipara tu. Hiyo ya maskini.
Alafu akiteleza break anaishikia kwa mapua hapa.
Lakini sasa ukuta ya tajiri. Ya tajiri hata nyuki. Hata akilanda hapo eh? Haizi dunga. You know why? Anaogopa kesi. Anaogopa hata kesi bana. Kipara ya tajiri haiguzwi, haiwezi guzwa. Aje.
Sema anaogopa kesi.
Iguzwe aje.
Hivi nichape huyu jamaa kichwa bana. Hey, nitafuatiliwa na serikali bana.
Eh?
Mambo itakuwa mbaya, ndafungwa bana.
Na kwanza kwenu ni wapi wewe? Kwenu nyumbani haswa. Unajua
Kwetu. Kwetu ni mbali sana. Sijui kama utaelewa kweli.
Nataka uniambie.
Kwetu ni mbali. Sijui kama unajua Afghanistan.
Tuambie nini tu kweli jamani. Hakuna. Wewe ni wa Mombasa, si ndio? Na huko ndiko nilisikia kesi nyingine, sijui nilisikia aje.
Kesi gani? Hebu niambie kesi gani?
Eh? Kuna boma fulani. Na najua unajua ni venye utaficha. Kuna boma fulani. So hii boma nyani zilikuwa zinatoka sometimes msituni zinakuja kwa unaelewa?
Kwa watu.
Zinakuja kutafuta chakula ili ziweze kukula. Sawa sawa.
Kula.
Sasa kuna siku nyani ametoka msituni amekuja akaingia kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Eh? Akakosa chakula, akanyonya mama.
Akosa chakula.
Kwenu huko.
Hebu ngoja kwanza. Mtaa gani? Mtaa gani kwenye Mombasa? Mtaa gani?
Mimi sijui ni ugani, lakini Mombasa ni Mombasa, kuna mambo huko.
Unajua Mombasa, nakubaliana na wewe. Kuna mambo.
Nyani imeingia kwa nyumba, imekosa nini? Chakula.
Kwanza wewe na ufupi yako kwanza, acha nikueleze.
Ikaangalia kando, ikaona mama.
Wewe
Ikanyonya.
ngoja kwanza, wewe na ufupi yako acha nikueleze. Coast pale ukifika bana, utapata tatizo kubwa sana. Utapata tatizo.
Na ufupi.
Tatizo utapata.
Na ufupi. This is a talent, my friend.
Utapata tatizo.
It's a gift.
Hivi uko futi ngapi kwanza?
As in, wacha hata maana unajua ufupi ni kipawa. As in, this how I consider it. Nikikwambia bro usimame hapa ujifupishe uwezi. Unaelewa? Mimi kuniambia nijirefushe nitapanda hapa tutoshane.
Tutatoshana.
Eh.
Mimi siwezi jifupisha, siwezi.
Hapo utasema utachimba shimo.
Lakini naweza jifupisha na nikipiga magoti tuwezi toshana.
Unapiga nini? The condition is kuna kujikunja.
Nipiga magoti tutatoshana.
Hakuna kujikunja.
Mtazamaji hapo tunacheka wote.
Unaona? Unaona?
Hakuna kujikunja. Mimi nitapanda hapa na sijaikunja. Tutoshane. Wewe jifupishe.
Bila shaka haiwezekani, haiwezekani.
When I say it's a gift, it's a gift.
That's true, ni kweli. Hata urefu ni a gift. Hasa wewe patana pale na
Okay, acha nikuulize, what did you say?
It's a gift.
Being tall is a gift. As in how, as in mtu na ni mtu anarefuka aje, as in unaanzaje? Ati unarefuka na wewe ni mtu aje? Unaanzaje? Wewe ni mtu alafu unarefuka aje? As in unaanza?
Una
Hakuna kitu una justify.
yani kuna una just unakuwa yani kukua inaitwa kumea.
Unaona yani nini? What?
Kumea, yeah, kumea. So unajua hata kwa nini? Kwa hizi matunda matunda hizi miti miti za shamba hizi kuna zile zinatoshana na wewe.
Mungu alikuleta huku ukiwa mfupi. Wewe unarefuka, unarefusha nini?
Sasa wewe unataka kuwa mfupi, unafupika nini sasa?
Unarefusha nini?
Wacha
Sawa.
Mtazamaji, bila shaka kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Bali hapa studioni, kumbuka pale YouTube usikose kufika pale. Labda kabla sijafunga, pale mtandaoni labda wanakupata katika njia gani? Labda Facebook, labda wanataka kukufuatilia kwa undani, wanakupata katika njia gani?
Akiangai, unataka kuniona? Aya, sawa sawa. I go by the name Jeremy Kafupi, double I mwisho ikiwa imeshikana everywhere. Ikuwe Twitter, ikuwe Facebook, ikuwe Instagram. That's who I am.
Atapata kicheka kila aina mpaka atazimia.
I can make you laugh.
Na mtazamaji, bila shaka kilicho na mwanzo hakikosi na mwisho, bali kulikunja hili jamvi letu utangazaji kutoka Boscom TV. Pia usisahau kufika pale YouTube at Boscom TV. Hebu tulia bana. Boscom TV, piga like, comment, teke teke irushe, tutapatana nazo. Inshallah. Sina mengi.
Karibu katika Boscom TV, nyumbani ya talanta. Mimi na Masai natoka Narok nakuja huku Kapsabet natafuta Boscom TV. Naambia hiyo watu inasanya yote, kama iko na talanta iko nyumbani, karibu. Nafuatilia sisi YouTube, muziki, sanaa, biashara, comedy. Ikitaka nachekesha kidogo, mahubiri kidogo, napeleka watu kwa Mungu. Boscom TV nabariki katika jina la Mungu, barikiwe sana. Subscribe, like, comment na share kama mzuri tena. Naangalia hapo chini na gonga kengele. Silete mchezo katika Boscom TV, nyumbani ya wasanii yote. Tafuta sisi Boscom TV na nafinya kengele kidogo. Home of Talents. Karibu nyumbani ya talanta.
Boscom TV, home of talents, njoo ufurahie. Boscom Media, rada twasafisha, uhakiki umeridhika.